Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Mtazamaji, ni kwamba tupo na mzee Abduli na binti yake kutoka London ambaye anaitwa Zubeda. Leo wote wamekaa hapa nyumbani Magomeni. Ni jambo jema sana, wamependeza kweli kweli. Muda mwingi sana mzee Abduli amekuwa akimtaja binti yake kwamba Zubeda anaishi London, leo wako hapa. Kwa hiyo tutazungumza nao mambo mengi sana hapa nyumbani Magomeni. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama mzee wangu, habari ya maisha?
Nashukuru Mungu, karibuni sana.
Sasa kwanza nikupe hongera kubwa sana kwa kupendeza, naona upo ndani ya jumba.
Nashukuru. Unajua unasema naomba sana sapota mwanangu, kaniletea kitu ambacho nimefurahi nacho, kashuka nacho kaniletea, nimejisikia raha sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwa kupendeza.
Yeah, asante sana.
Kuna watu ambao hawakujui na wengine wanakusikiaga tu. Sasa tupate ufafanuzi kwako.
Okay, kama hamnijui jamani, mimi ni mtoto wa Mzee Abdul. Yeah, nakaa London. Yeah, my name is Zubeda. Unasikia Zubeda, mzee anataja sana Zubeda. Ni mimi hapa Zubeda. Na nimekuja tena kumwangalia, kumwona tena. Yeah.
Maisha ya London yakoje?
Oh, yako okay. Apart from this, I mean, coronavirus is imeshapita, tunaangalia mbele. Yeah, imekuja Omicron, whatever, but tunakwenda mbele. Na ndio maana nimekuja. Last year sikuweza kuja kwa sababu ya corona, but now tumeruhusiwa. Tanzania iko kwenye green light. Yeah.
Umemtembelea mzee Abduli miaka mingi sana hujaja, na umekuja rasmi kabisa kumuona mzee wetu. Ya, mzee wetu sasa hivi yupo kama hivi unavyomuona, sio baba Diamond tena, ni baba mlezi.
Baba mlezi ndio nimeona ile haikuwa imenisikitisha sana kwa kuwa nilijua na ninajua kwamba Diamond ni babake ni Mzee Abdul. Utaona resemblance, anafanana sana na mtoto wake. Kusema ule kweli, if you can speak it, it's really resemblance of, I mean, Diamond Platnumz. Yeah, sidhani kama baba mlezi inafaa kukaa pale, sidhani. Yeah, huyo ni babake mzazi. Angalia vidole, angalia hivi, twende kwa Diamond, utamuona anafanana sana. Mimi sitaogopa kuongea kitu kama hicho kwa sababu kitu hiyo ni kinajulikana, ni mtoto wake na anafanana sana. Wakikaa karibu, ukiangalia wote, that's very very, you can't ask anyone.
Hakuna utofauti kabisa.
Hakuna tofauti kabisa, wanafanana sana, yeah.
Wengine wanasema kwamba mzee Abduli na Diamond Platnumz hawajafanana. Wewe kama dada, ni kweli?
Hiyo ni issue yao, lakini kwa upande wangu mimi najua mzee anafanana sana na Diamond. Yeah, Diamond unafanana sana na baba, na unajua sisi wazazi tutakaposema mtoto ni wa fulani, tuna watoto wanajua ndio kweli huyo ndio baba yao, lakini she was too late. Alikuwa amechelewa sana kumleta baba yake Diamond, mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima na watoto watano walikuwa. Then you are telling kwamba yani huyo sio baba yako. It's sad, it's amazing. I can't believe it. Yeah. Tulisikitika sana lakini utafanya nini? Baba atafanya nini? Na wakati mtoto na mama walishakataa. Yeah. Yeah.
Uliumia kiasi gani?
Oh, mimi nilisikitika sana. Yeah. Ilikuwa, lakini ninaposikitika kwa kuwa niko mbali, ninakwenda kidogo kufanya therapies. There is therapies, kama una masikitiko unafanyiwa therapies, especially at work, my work side. So I did the therapies and exercises just to remove those material which is not good at all. Oh, those monsters materials. I don't know how to express actually. Nilikwenda gym, nilifanya therapist, massage, whatever. Yeah.
Just to forget. But on the other hands, I went to comfort my baba here. Nilimpigia simu nikamwambia usiwe na wasiwasi, mimi tutakuwepo, tutaangaliana hivyo hivyo tu mpaka mwisho wetu, sababu wote tutakuwa na mwisho. I believe that, yeah.
Hongera sana kwa kuendelea kumtunza mzee wetu.
Yes, nani nitamwangalia kama nitakuwa hapa duniani mpaka miaka yote, nitatunza, nitamwangalia mzee. Yes, I will look after. Nihakikishe amekula whatever. Shida ndogo ndogo tutasaidiana tu mimi na yeye. Yeah. So baadaye kama hii coronaviruses itaondoka, I will try to invite mzee kuja London. I want mzee aje 6 months London or hata 2 years or whatever, just ya relax, angalie London ikoje. Yeah.
Unajivunia kitu gani kwa mzee wako Abduli?
Mimi najivunia kwa sababu amepona sasa hivi, haugui kama vile nimemkuta, na alikuwa anaugua sana, alikuwa anaumwa sana, lakini sasa hivi mzee kidogo hata akisimama unamuona amependeza, haumwi tena kama zamani. Yeah, so I'm very happy actually, and I'll be there for him. I'll be there, Baba, for you. Yeah.
Mzee anazidi kuenjoy maisha.
Yes, you have to, mzee. Once I'm alive, you'll be alive. Okay? Once I'm not gone, you'll be happy. I mean it. Tutapendana, kile tunachopata tutasaidiana mpaka mwisho. Sitaki tu aendelee kusema asikitike kwamba hapendwi, whatever, asipendwe, lakini kile nachopata tutagawana mimi na baba. Yeah.
Kwa wale unapokuwa unamsaidia mzee wetu, wapo wengine wanasema kwamba si achana na mzee, acha kumsaidia, mbona kuna wengine walimkataa. We hayo huoni kwamba maneno kama haya yanakukatisha tamaa?
Oh no, mimi sijali hiyo. Mtu yoyote anaongea mambo hayo sijali. Nilivyoamua kuja kumsaidia wakati anaugua miguu, hakuna mtu alinituma. Nilikuja mwenyewe. Sasa na nitaondoka mwenyewe vile nimekuja, nitaondoka mimi mwenyewe na sisikilizi mtu. I haven't got no Swahili behaviors, British English behaviors. Yeah.
Sasa tufahamu kwa
Na nampenda sana. Yeah.
labda pale London una muda gani mpaka sasa?
26 years. I grew up in London. Nimekwenda nikiwa msichana mpaka nimezaa watoto whatever, na wamekuwa wote wamekuwa kubwa kabisa. Yeah. I'm there for a long time ago. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Ulienda Marekani au ulienda London bado binti?
Bado?
Ulienda Marekani, ulienda London ukiwa bado binti?
Very much indeed. Nilikuwa msichana mpaka nimekuwa mkubwa. Yeah, watoto wamekuwa, so nimekaa sana London, yeah.
Sasa umeishi London kwa muda wa miaka kama 26. Labda kitu gani?
26 years, yeah.
26.
Yeah.
Maisha kule yakoje?
Oh, maisha ya kule. Actually, when unakaa London, when you studied, you got a nice job. Especially you have gone to the universities and you graduated. Your time in London will be superb and superior. Yeah. Yeah, excellence. Yeah, I could say that.
Changamoto zikoje?
Changamoto, what do you mean?
Changamoto yani yale misukosuko ama matatizo ya kuishi London.
Oh, okay. London hakuna misukosuko. London kama una maisha yako, una kazi nzuri, unaendelea na familia yako, hakuna misukosuko. Unless otherwise, I don't know who others, but for me, actually, since I arrived in London, I know why I'm there. I studied, I graduated, I'm a graduate. I got a beautiful job. I look after my families. I look after Mzee Abdul. Hakuna changamoto sana kwa sababu ni nchi nzuri, ni kuzuri sana. Actually, life ni nzuri sana kwa sababu kila kitu iko mzuri sana.
London.
Yeah. Maisha mazuri, kila kitu utatafuta unapata. Hakuna kitu sio tafuta usipate. Yeah. Na kuna baridi kidogo nzuri. Hakuna jua sana, joto sana nje. You're sweating a lot. Yeah. You're sweating a lot, yeah.
Kule London mambo ya joto hamna.
No, hakuna joto, kuna baridi sana. Yeah. Ni vizuri sana. Kama nakuja nyumbani kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Hata ufanye nini, utakuja kuangalia nyumbani. Nimezaliwa Tanzania, nikulia Tanzania, lakini tu nimekwenda wakati, as I said before, nilikwenda tu wakati nilikuwa msichana. Maisha ya London ni mazuri sana kama nilivyosema. Wewe soma tu, pata elimu ya juu, pata kazi nzuri, utafurahi sana duniani. Yeah.
Labda una mawasiliano yoyote na huyu Diamond Platnumz?
No, actually nilijaribu kipindi kile nakuja kumsaidia mzee wakati anaumwa. I tried, nimeongea na Mama Dangote twice. But the third time wakati nampigia tena hajapokea.
Dangote.
Yes, hajapokea simu. Ndio ilikuwa mwisho na wakati nilikuwa narudi nyumbani. Yeah. Yes, hajapokea na sina mawasiliano na Diamond. Nina namba ya Diamond na telephone number ya Diamond, sijawahi kuongea naye. Nimejaribu kupiga but it doesn't respond. Yeah.
Hiyo ni ngumu kidogo.
Yeah, lakini sina matatizo naye kwa sababu sihitaji kuongea naye wakati mzee Abdul yupo hapa. Yeah.
Mzee wangu, hebu zungumza maneno machache kidogo baada tu ya binti yako kukuletea suti kali kama hii.
Mimi sina ya kuzungumza sana, akazungumza yote mengi, nimefurahi sana mpaka naona nacheka hapa sana. Nimejisikia vizuri, nimejisikia okay fine. Leo nilikuwa sio mtu wa kuongea, mimi nilikuwa kuongea yeye. Nimeshukuru na sina lingine zaidi, napenda tu kuna wengine kuna mtu unajali, unaona ni karibu ya mzee wako, basi hebu kumjali sana. Tuko pamoja, tupendane sana. Tanzania watu wa kupendana. Mungu atubariki sana.
Tumalizie kwa hili dadangu, unapokuwa unaona wadada wengine ama wakaka wengine yani wanakuwa hawawajali wazazi wao, unapata picha gani?
Napata picha mbaya sana kwa sababu kama utaweza kumsaidia ndugu yako utampenda nani duniani? Wamesema actually nilinunua bango moja Tanzania, wamesema kama unashindwa kumpenda ndugu yako utampendaje Mungu? Mpende ndugu yako kwanza ndio mpende Mungu. Kama humpendi ndugu yako then usimpende Mungu kwa sababu huna faida yoyote kwa Mungu. Amesema tupendane, tuangaliane jamani. Hiyo ndio kitu Mungu amesema sisi tufanye. Aidha uko wapi, uko mbali, uko Europe, uko whatever, pendana sana na wapende sana ndugu zako, na mpende mzazi wako, mpende baba yako, mpende mama yako, mwangalie hata kama amekosea vipi. Jamani, mwangalie, kwa sababu hapa duniani wote tumekuja kupita tu, wote tunakwenda sehemu moja. Aidha uko Marekani, uko London, uko UK, uko Ukraine as well, kuna vita huko, bado lazima umpende. Wazazi ni wazazi, wazazi wetu ni Mungu wa pili, na ukimchezea Mungu wa pili bwana, angalia sana maisha wey, wey. Yeah.
Unamwahidi nini mzee wangu?
Mimi namwahidi tu kwamba nitakuwa naye mpaka mimi uwezo wa kuishi kwa maisha yangu utaishia, ndio sijui pale itakuwaje, but nitamwangalia vile kama nilivyosema, kile nikuwa nacho nitampatia, tutagawana mimi na mzee. Yeah. Tabu na raha tuko pamoja, si ndio?
Okay, fine.
5. Yeah. Yeah.
Jamani, tunashukuruni sana.
Asante sana. Asante sana. Bye bye baba.
Okay, bye.
Yeah. Thank you.
Bye.
Thank you so much. Bye Tanzania.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.